Nataka kuanzia leo kusiwepo deni lolote linaitwa roho ya madeni litakalolala kwenye kitanda chako, litakaloingia kwenye chumba chako.
I want from today, there should not be any debt. The debt that will sleep in your bed, what will enter into your house.
Nataka uingie chumbani kwako ukiwa huru, moyo wako hauna deni hata moja.
I want you to enter into your room while you are free, and your heart has no debt.
Na madeni, sikiliza, uhai wa madeni ni hofu yako.
And listen, the life of debt is your fear.
Wangapi wanaamini ukimtoa samaki kwenye maji anakufa?
How many believe that when you take out the fish from water, it dies?
Nauliza swali. Wangapi wanaamini samaki ukimtoa nje ya maji anakufa?
How many believe that when you take out the fish, it dies?
Kwa nini anakufa?
Why?
Eh?
Why it dies?
Eh? Kwa nini anakufa? Eh? Uhai wa samaki uko kwenye nini?
The life of fish is in water.
Kwenye maji. Sema amen.
Amen.
Ukimtoa amekufa.
If you take it out, it is dead.
Uhai wa deni lako uko kwenye hofu ya moyo wako.
The life of your debt is in the fear of your heart.
Yaani lile deni lako ili lipumue linategemea moyo wako.
For your debt to breathe, they depend on your heart.
Ile hofu yako, pressure, ndio deni linanenepa,
The fear and pressure is what makes the debt gain weight.
ndio deni linapata nguvu, ndio linakuwa na uwezo wa kukutikisa.
It gets power. And it has the power to shake you.
Lilikuwa halina nguvu,
It did not have any power.
lina uwezo sasa wa kukusukuma kwamba nakuangusha, nakuangusha, nakuangusha.
Now it has the power to push you. That I pull you down, I pull you down.
Kuanzia leo nataka madeni uyanyime pumzi.
From today, I will want debt to restrain the breath.
Ukiamka asubuhi, kuacha kuogopa maana yake nini?
If you wake up in the morning, stop being afraid, what does it mean?
Ni kuanza kwenda kinyume na taarifa ya hofu ya deni.
It's to start going against the report of the fear of debt.
Saa ile
The moment
unasikia unataka kupita njia hii, alafu kuna roho inakukumbusha kuna mtu anakudai pale, usipite.
you feel like you want to pass by this way, and the spirit tells you that there's somebody you owe there, that is the best way to use more than any other.
Hiyo njia ndio njia nzuri ya kupita kuliko zote. Pita hiyo hiyo, hakuna deni litakuua.
Use the same way. There's nothing, there's no debt that will kill you.
Hakuna mtu anayekudai anaweza akakuua.
There's no one whom you owe that can kill you.
Hakuna kampuni inayokudai inaweza kukuua.
There's no company that you owe that can kill you.
Hakuna,
None.
ni uongo.
It's a lie.
Chochote kinachokutisha ni uongo mkubwa.
Anything that frightens you is a great lie. To overcome it, to overcome that spirit,
Kushinda hiyo spirit, pita mahali wanaposema huwezi kupita.
go where they say you cannot go.
Unaposikia nakwambia atakupigia simu leo, leo ile hofu kuishinda, chukua simu piga.
When you feel like it tells that he'll call you, to overcome that fear, take the phone and call him or her.
Unasikia leo shauri yako, leo atakupigia simu. Sasa watanipigia simu, ngoja niwapigie. Ngoja niwapigie. Unapiga. Mnaendeleaje?
How are you?
Mko salama kabisa?
Are you okay?
Wanajua unataka kuwalipa.
They know you want to pay them.
Mko tayari? Mko salama?
Are you okay?
Naona mmenyamaza sana, mwe mnanikumbusha.
You are very quiet. Please, please remind me.
Haleluya.
Hallelujah.
Au nakumbuka na hela yenu, sawa?
Remember, I have your money, okay?
Au nawakumbusha kwamba na hela yenu naishughulikia.
Oh, I'm reminding you that I have your debt and I'm solving it.
Muda si mrefu nitawamalizia.
It won't take long before I finish paying you.
Kuna kutishwa tena?
Is there any fear?
Oh, watakupigia simu, watakupigia simu.
They'll call you, they'll call you.
Badilisha line, badilisha line.
Change the chip, change the chip.
Wasikupate, wasikupate.
So they may not get you, they may not get you.
Unakimbia kubadilisha nini?
You run and change the chip.
Nakwambia ukibadilisha line unalipa deni nguvu mara tano.
I'm telling you, if you change your chip, you give the power to the debt 5 times.